Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Ni kwamba mwanadada anaenda kwa jina la FAHYVANNY ambaye huyu tunafahamu ni mzazi mwenza wa msanii ambaye ana lebo yake sasa hivi anaenda kwa jina la Rayvanny. Sasa masaa 8 yaliyopita mwanadada huyu ameweza kuweka picha fulani hivi akiwa amevaa nguo moja matata iliyomtokelezea kiukweli, lakini ukiachia mbali na hilo ni kwamba amekuja kuwajibu wale watu ambao walidhani kwamba yeye yupo single. Sasa leo amesema kwamba someone's wife, akisema kwamba mke wa mtu fulani, yani mke wa fulani, akasema young and beautiful, manake mke wa fulani mdogo na pia ni mzuri. Sasa unajua kabisa kwamba Rayvanny na FAHYVANNY walifanikiwa kupata mtoto na hawa ni wazazi kabisa. Sasa someone's wife manake ni kwamba ni mke wa fulani. Hii ikimaanisha kwamba amewajibu wale watu ambao wanasema kwamba Rayvanny ameshaachana na Fahyma ambaye tunafahamu wakati wa Valentine tuliona mwanadada kwa jina la Paula ambaye ni mtoto wa Kajala iliweza kuvuja kwa video ambayo ikimuonyesha akiwa na Rayvanny. Ni kitu ambacho kilifanya Paula kuweza kuchanganyikiwa na kuweza kufuta hadi akaunti yake ya Instagram kwa sababu ilikuwa ni kesi nzito, na tukaona hadi walifikishana mahakamani kutokana na matumizi mabaya ya mtandao, na pia Rayvanny yalimkuta mazito na mpaka ikasababisha bifu zito baina ya Rayvanny pamoja na Harmonize, lakini pia WCB pamoja na Konde Gang, ambapo tunaona mamake Paula aliweza kumfikisha Rayvanny mahakamani. Sasa FAHYVANNY hakuweza kuzungumzia chochote, lakini sasa hivi anajiita mke wa fulani, ikimaanisha kwamba ni mke wa Rayvanny kwa haraka haraka tu, kwa sababu tunajua hawezi kwenda kwa mtu mwingine kwa sababu yeye bado anamhitaji Rayvanny na pia wanashirikiana kwa mambo kadhaa ikiwemo kama child support na vitu vinginevyo. Sasa baada ya kusema hivyo, mmoja akasema huyu dada nampenda, she's don't care and then anajipenda na kupambana. Kwamba huyu dada nampenda ni kwamba hajali wanayozungumza, hajali yanayotokea, lakini yeye waga anapambana na kufanya vitu vyake. Mmoja sema bora kama umepata mbwanga maana ulikonda mwezi huu mmoja, akimaanisha kwamba bora umepata bwanga maana yake kukonda kwake kulitokana na tukio la Rayvanny kuweza kuvujisha clip ya video akiwa na Paula ndani ya gari, ambapo ilionekana kabisa kwamba Rayvanny amechepuka na kutoka na mwanafunzi Paula mtoto wa Kajala. Mwingine akasema ampate nani yeye, abadilishe tu jina maisha yaende, maanake abadilishe jina asijite FAHYVANNY ajiite Fahyma. Mwingine akasema kwamba kwani sio mwanamke mpaka asipate mwanaume wa kuwa naye, au Rayvanny ndo mwanaume peke yake? Mwingine akaja kumwambia kwamba someone's wife kweli au ndo April Fool's Day, manake leo ni siku ya wajinga duniani. Je, ni kweli mke wa fulani au ni siku ya wajinga? Unaona eh? Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimeweza kuhappen, ambapo mmoja anasema kwamba wewe unasema kwamba ni mke wa mtu fulani au ni sikukuu ya wajinga, unatuchota tu lakini hakuna lolote linaloendelea. Lakini ndo hivyo sasa, ameshazungumza mwenyewe na hajafuta posti hiyo. Mwingine anasema kwamba mrembo mashallah, manake ni mzuri Mama J, au sio? Mwingine anasema kwamba wanawake tu. Haya, kwa hiyo huo ni ujumbe wa FAHYVANNY akisema kwamba ni someone's wife. Kwanza kabisa Rayvanny sio mtu wa kiki sana kama wenzie wa WCB, lakini ni kwamba katika safari yake ya maisha ya kimuziki aliweza kukutana na Fahyma na wakaweza kuanzisha familia, lakini baada ya hapo tukaja tukaona ugomvi mzito, lakini inasemekana kwamba nani FAHYVANNY ni kwamba alikuwa na matumizi makubwa sana ambayo alikuwa anafanya mpaka Rayvanny ashindwe kuweza kuyamudu, na alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na maamuzi yake. Unajua wanaume huwa hawapendagi sana kupangiwa maisha na wanawake na katika nyumba, vitu kama hivyo. Ndio ilikuwa sababu kubwa sana. Ni ugomvi hapa na pale yanaweza katatulika, lakini kwa jinsi ambavyo na yeye amejiweka sasa hivi na kujiita kwamba ni mke wa fulani, pengine labda wamerudiana na wanaendelea na maisha pamoja, kwa sababu inaonekana kama kuna drama fulani hivi baina ya Rayvanny pamoja na Fahyma. Maana yake kila mtu amekuwa hazungumzi.
Kinachoendelea, hampi mwenzake nafasi au pengine hawawapi watu nafasi kufahamu yanayoendelea. Lakini kiudaku zaidi ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Fahyma pamoja na Rayvanny still wako together na wanaendelea na maisha, kwa sababu mtoto anawaangalia baba na mama, mtoto anamhitaji baba, mtoto anamhitaji mama, na kuna wakati Rayvanny anahitaji mtoto na kuna wakati mtoto anamhitaji mama. Kwa hiyo huyu mtoto ndiye anayewaunganisha. Kwa hiyo sasa hivi amekuja kututobelea siri, kutusanulia ukweli unaoendelea kati yao, kwamba bado wanaendelea na maisha kama kawaida. Yapi maoni yako? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.